Na mpenzi msikilizaji, tunazidi kusonga mbele na simulizi Ndoa ya Mashaka. Na leo mpenzi msikilizaji, tupo katika sehemu ya 13, simulizi Ndoa ya Mashaka. Ila kabla tujaendelea na sehemu ya 13, tujikumbushe kidogo katika sehemu ya 12 tulikuwa tumeishia wapi. Katika sehemu ya 12, mpenzi msikilizaji, tuliona pale ambapo Amanda alikuwa amekula chakula lakini hakuwa ameshiba vizuri. Kwa hiyo alikuwa akiwaza laiti kama mume wake angekuwepo pale basi angemwagiza yule kijana analeta chakula siku zote. Lakini sasa Amanda wakati anawaza hayo, alisikia kama kuna mtu anagonga mlango, na yeye alikuwa amesogea kabisa pale mlangoni. Ila alipofungua mlango ule alishangaa sana kukutana na yule mtu ambaye mara zote alikuwa amuonagi. Sasa Amanda anajikuta akipiga kelele pale za hofu na alikuwa na wasiwasi, na hatukujua nini ambacho Amanda alichokuwa amekishuhudia hapo. Je, huyo mtu ni mtu wa namna gani mpaka Amanda amepiga kelele kiasi hicho? Basi mpenzi msikilizaji, tuungane hapa katika sehemu ya 13 tujue ni kitu gani ambacho kimetokea hapo mpaka Amanda anapiga kelele. Na nikukumbushe tu mpenzi msikilizaji, kama we ndio mara yako ya kwanza umeingia hapa ndani ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza hapo neno subscribe. Hii itakufanya uwe unapata simulizi tu pale tutakapokuwa tunazituma. Na vile vile ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Usiache kulike, kucomment hapo mpenzi msikilizaji, unaiona vipi simulizi hii ya Ndoa ya Mashaka? Basi karibu sana kwa ajili ya kusikiliza sehemu ya 13, Ndoa ya Mashaka. Nini ambacho amekiona hapo Amanda? Karibu sana. Kiukweli mpenzi msikilizaji, hata yule kijana naye aliogopa sana kwa sababu hakutegemea kama Amanda angemuona. Basi Amanda alijiziba sura yake na alipofungua mlango akumuona tena yule kijana. Yani hata ule mfuko wa chakula hakutamani kabisa kuunyanyua na kuingia nao ndani. Kwa hiyo Amanda aliamua kuingia peke yake ndani na kufunga mlango kwa hofu ya hali ya juu. Kisha akachukua simu yake na kumpigia mume wake. Na Amanda alianza kuongea pale huku akitetemeka. Mume wangu, kumbe kijana mleta chakula ni sokwe. Ni sokwe mume wangu, alizungumza Amanda, na Peter alianza kucheka. Yani alicheka sana hadi Amanda akaamua kumuuliza, sasa unacheka nini? Amanda mke wangu, mbona akili yako ni mbovu sana? Hivi hujawahi kuona sokwe ambao waliofundishwa na kufanya mambo kama binadamu? Sijawahi kuona. Kwa hiyo siku zote analeta chakula ni sokwe? Hapana, nadhani leo ndio wamemwagiza huyo sokwe, maana hufanya kazi kama binadamu na ni kwa haraka zaidi. Hapana, mimi naogopa kwa kweli. Sijawahi kuona mambo kama haya. Oh, Amanda mke wangu, hayo ni mambo ya kawaida tu. Kwa hiyo hadi kula chakula unaogopa pia? Ndiyo naogopa, na hata kukichukua pale mlangoni sijakichukua. Basi nisikilize mke wangu. Nenda pale kakichukue chakula bana na uingie nacho ndani. Alafu kuna kitu nataka nikuelekeze. Ukiangalia tu wala hautoogopa tena kula hicho chakula na hautoogopa tena sokwe. Ni mambo ya kawaida tu hayo. Kwa hiyo mme wangu, siku zote hizo huwa hutaki nionane na huyo mtu sababu ni sokwe? Hapana, yeye ni mtu wa kawaida kabisa, ila leo nadhani ndio wamemtuma huyo sokwe. Ila wewe kwa uoga wako jamani, da. Yaani Amanda, sijui unakuwaje mke wangu. Unaogopa hadi sokwe Amanda. Kiukweli umenichekesha sana. Hebu kachukue chakula kile kwanza. Mme wangu, mimi naogopa kula chakula kilicholetwa na sokwe. Amanda, wewe kiingize ndani halafu nikuelekeze kitu.
Alizungumza pale Peter, na basi Amanda akaenda kuchukua chakula kile na kukiingiza ndani huku akimsikilizia mme wake kwenye simu. Alifunga mlango wake na maana alikuwa akihofia sana yule sokwe anaweza karudi pale tena. Aya, nisikilize mke wangu. Kaangalie pale kwenye kabati la mikanda pale. Tafuta mkanda mmoja, utaona umechorwa sokwe na kijana mmoja hivi. Alafu uweke uangalie mkanda huo. Hakika utaogopa tena sokwe. Yaani ni kitu cha kawaida tu mke wangu. Sokwe anaweza kufanya matukio kama binadamu. Alizungumza vile Peter. Na basi Peter alikata simu yake na Amanda alikwenda kweli kwenye kabati na kukuta huo mkanda ukiwa juu kabisa. Akachukua na kwenda kuuweka kwenye deki na kuanza kuangalia. Kwa hakika Amanda alijikuta akivutiwa sana matukio ya ule mkanda, hasa jinsi yule sokwe alivyoonekana kusaidiana na yule binadamu. Alipenda sana. Ila kwa sokwe ambaye alikuwa amemuona alikuwa na hofu kidogo. Akainuka na kufungua kile chakula, maana kilikuwa kikinukia sana. Yaani alikuwa ni mapochopocho ya hali ya juu. Kilikuwa ni chakula ambacho alichokuwa kikipenda sana. Basi akaenda kuchukua sahani na kuweka na kuanza kula. Alipenda ladha ya kile chakula. Lakini alipomaliza kula kile chakula, alijiona akitoka pale sebuleni na kwenda chumbani. Alafu akavua nguo zake zote na kupanda kitandani, na usingizi mzito ulimpitia hapo hapo. Sasa tutoke hapo kwa Amanda turudi pale kwa Dani pamoja na Diana. Leo Dani anamrudisha tena Diana pale nyumbani kwao na kumwacha pale nje na kuondoka zake baada ya kusalimiana pale na mama yake na Diana. Siku ya leo Dani hakutaka kabisa kuingia ndani, na kwa bahati nzuri mama yake na Diana alikuwa nje, ndio maana aliweza kumsalimia. Alidai kuwa alikuwa na sehemu anatakiwa kwenda. Basi Diana aliingia ndani kwao na mama yake, naye aliingia ndani na kumuuliza mwanaye kuhusu habari za kuripoti polisi. Mama, polisi alienda Dani mwenyewe na jioni hii kaniambia kuwa kesi iliisha na Baraka alifuta. Mwanangu, hivi Dani ana cheo gani huko serikalini? Mama, mimi sijui. Ninachojua mimi hapa ni kaka yake na Lecho na ninafanya naye kazi kwenye kampuni moja tu. Hakuna kingine ambacho nakifahamu. Maana ni ajabu, yani ni kitu cha ajabu sana ujue mwanangu. Yaani apige simu tu alafu wewe uachiwe. Naona hapa kama kuna kitu cha ajabu mwanangu, yani sielewi lakini. Mama, hata mimi mwenyewe sielewi. Muda kidogo alifika mgeni pale nyumbani kwa kina Diana. Basi Diana alimkaribisha vizuri sana, maana alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuongea naye. Na huyu hakuwa mwingine bali alikuwa ni Amani, rafiki yake mkubwa kabisa na Baraka. Karibu sana Amani. Nipe habari. Diana, yani nimeona nisilale kwanza hadi nije kuongea na wewe. Umemfanya nini Baraka? Kwa nini unasema hivyo Amani? Unajua sikujua kama alipigwa na shemeji, na alikuja kuniambia kwamba anaenda kukufungulia kesi, eti kwamba umemkodishia vibaka wampige. Kwa kweli nilijiuliza sana kuwa unaanzaje wewe kukodi vibaka na kumpiga yeye. Sasa nimemshangaa jana karudi akilaumu serikali ile mbaya, yani eti serikali ni mbaya sana, yani kuna watu inawapendelea. Nasikia alikwenda polisi alafu akakutanishwa na mme wako mpya, basi imekuwa balaa kwake na akalazimishwa kufuta ile kesi aliyoiweka kwako na pia kulipa hela ya kufutia ile kesi. Yani kalani ile mbaya sana. Baraka muda wote sasa hivi analalamika tu. Kumbe ndio hivyo? Diana aliuliza pale kwa mshangao kidogo. Ndiyo, yani kwa kweli safari hii rafiki yangu amegonga mwamba, na tuone sasa kama hao wanawake zake watamsaidia. Embu Diana niambie, ilikuwaje mpaka akapata kipigo? Aliuliza Amani, na Amani anaonekana kidogo alikuwa ni mtu mbembe, ni mshikaji ambaye anajua sana kuchonga ngenga huyo. Basi Diana akaanza kumweleza ilivyokuwa hadi kufikia hatua ya Baraka kupigwa pale. Kwa kweli Amani alicheka sana. Hebu ngoja niondoke Diana.
Asije Baraka kanikuta hapa na kuanza kumaliza hasira zake zote kwangu. Huwa ananifanyaga mavurugu yule. Anajifanya na nguvu sana. Kumbe nguvu zenyewe kuna watu wana nguvu zaidi yake. Kwa kweli Baraka kuisha habari yake sasa. Alizungumza Amani na Amani akainuka pale na kuaga. Yaani Diana alikuwa akicheka sana. Kisha mama yake Diana alimuuliza pale Diana, hivi huyu mzima kweli? Kwa nini mama unaniuliza hivyo? Nina mashaka naye. Ni mwanaume kweli huyu? Ni mwanaume ndio, sema na mambo ya kike. Kwani hujui aina ya wanaume wa namna hii? Najua kabisa. Ila kuwa na urafiki na wanaume wa namna hii kuna muda ni raha sana. Maana unaweza kujua vitu vingi sana na wanajikuta kutokupenda hisia za mtu zisiumizwe. Ndio wako hivyo mara nyingi. Alizungumza pale mama yake na Diana. Ni kweli mama, yaani huyu Amani huyu amekuwa akinihurumia sana kuhusu Baraka. Yaani kwa muda mrefu sana amekuwa akinihurumia na kuniambia kwamba kwa nini nisiachane na Baraka. Nampenda huyu kaka na roho nzuri sana. Unajua nini mwanangu? Wanaume wengi hawawezi kukwambia habari kama hiyo. Yaani mara nyingi wanapendelea kuona hata kama ukiumizwa hawawezi kukwambia ukweli. Na ukiona mwanaume wa namna hii ujue yupo tofauti kabisa. Inawezekana atakuwa amechukua tabia za mama yake. Ila wanaume wa hivi wake zao huwa na furaha sana. Alizungumza pale mama yake na Diana, na kiukweli Diana alicheka sana na kuamua kwenda kulala, maana ilikuwa ni usiku tayari. Kwa upande wa Amanda alikuja kushtuka, ilikuwa ni asubuhi kabisa, na alihisi kama alikuwa ameingiliwa kimwili, maana alihisi maumivu katika sehemu zake za siri. Toka mumewe aanze kumuingilia kimwili, yeye alikuwa akihisi maumivu tu, hadi muda mwingine alikuwa akimkumbuka Paulo. Ila tu hakuweza kurudi kwa Paulo maana tayari alikuwa ameshaolewa. Alikaa pale kitandani na kuanza kujiuliza, au jana nilifanya tena sex chat na mume wangu nini? Mbona hivi? Amanda alijiuliza na akaanza kukumbuka pale kwamba jana yake aliletewa chakula pale na sokwe na kuogopa sana. Kisha mume wake alimwagiza kwamba aangalie mkanda ambao aliuangalia na hofu yake ilitoka. Na pia alikumbuka kwamba baada ya kumaliza kuangalia mkanda ule alikula kile chakula na hapo hapo alipitiliza chumbani kwake na kuvua nguo zake zote kisha akajilaza tena pale kitandani. Ina maana kulala bila nguo ndio sex chat jamani? Yaani inawezekana kufanya bila hata kupanga jamani. Mbona ni vitu vya ajabu hivi? Kwa hiyo Latifa naye ufanya mchezo huu eh? Kiukweli Amanda alikuwa akiwaza sana na kuamua kwenda kuoga, na alipomaliza kuoga alijiandaa na kwenda kwao, maana aliona ni vyema akakae karibu na mama yake ili waweze kuongea mambo mawili matatu. Basi alifika pale nyumbani kwao na kumkuta mama yake ambaye alimkaribisha vizuri sana, kisha akasalimiana naye na kuanza kuzungumza. Kwanza mama, nipe habari za Diana, anaendeleaje mdogo wangu? Yupo salama. Nasikia Baraka alifuta kesi mwenyewe. Mpaka sasa najiuliza kwamba yule Dani ni nani serikalini, maana kufanya kirahisi vile. Sijui ni mtu wa namna gani Dani. Nahisi kabisa kwamba sio mtu wa kawaida, maana hela ingetutoka. Si unajua mambo ya polisi. Ina maana mama, hela ingetoka kivipi ikiwa Diana akokodi kweli watu, yani wauni wa kwenda kumpiga huyo Baraka? Mwanangu, hivi polisi wetu unawajua ama unawasikia tu? Lazima hela ingetutoka tu, hata kama Diana hana hatia, ila swala kufika polisi tu, pesa lazima ingetumika. Hapana bwana mama, mambo mengine tunaendekeza wenyewe. Wale askari ni binadamu kama sisi, pia lazima wanaelewa wakielezwa vizuri. Hey, Amanda, ingekuwa wanaelewa vizuri kama binadamu, kuna watu wangefungwa bila hatia kweli. Mama, hebu tuachane na hayo kwanza, ili mradi yameshapita, tumshukuru Mungu.
ila kuna hili la kwenye ndoa yangu, alizungumza pale Amanda. Ehe, imekuwaje? Kwanza mama, mume wangu akiwepo ni mchaka mchaka kila leo. Yeye mpaka nachubuka mama yangu. Yaani sina raha kabisa na tendo lenyewe. Mwanangu, ndoa ni changa hiyo. Ndio maana mume wako ana hamu na wewe sana. Ngoja ndoa ikizoreka, hayo mambo yatakuwa ni ya kawaida tu. Jamani mama, kila siku ndoa changa tu jamani. Ndoa gani hii haikui? Miezi inaenda ila ndoa haikui. Na wewe mwanangu, yani unalalamika utafikiri ndoa ina miaka 5, kumbe ndio kwanza miezi imepita. Hebu vumilia mwanangu. Unafikiri wanaokaa miaka 40 kwenye ndoa sijui miaka 50 wamevumilia mangapi? Ndoa inahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Yani bila uvumilivu huwezi kuvumilia mambo ya ndoa. Mimi nimeishi na baba yenu miaka nenda rudi mpaka amekutwa na umauti. Unafikiri mangapi nimeyapitia? Nimepitia mengi sana, ila nimevumilia. Baba yenu amefia nyumba ndogo, eh? Ila nimevumilia jamani. Mbona ni kawaida tu hayo. Lazima uwe mvumilivu kwenye ndoa. Kwa hiyo mama, kila kitu kwenye ndoa ni cha kuvumilia tu. Ndiyo mwanangu, kila kitu kwenye ndoa kinahitaji uvumilivu ili ufike mbali na mume wako, eh? Inatakiwa mvumiliane. Ukiachana na mume wako, utaachana na wanaume wangapi unafikiri, eh? Hakuna ndoa iliyokuwa na raha tu mwanzo mpaka mwisho. Yaani usione tu watu wanacheka, ila kuna makubwa ambayo wanayapitia katika ndoa zao. Cha muhimu mwanangu, inatakiwa uwe mvumilivu. Mama, ila baba yetu hakuwa msumbufu hivi mama. Ndiyo amefia kwenye nyumba ndogo, ila labda ni bahati mbaya tu. Bahati mbaya, eh? Alidhamiria kuwa kule mpaka mauti imemkuta kule. Ila mimi nililetewa tu mtu nimzike. Nililia sana sababu ni mume wangu ambaye nimemzoea na kuzaa naye watoto. Ila hakuniuma kufa kwake, maana niliona ni kawaida tu. Awepo asiwepo ni kawaida kwangu. Ebu mama, ebu niambie, hata kwa kifupi matatizo ya ndoa yako, ili nami nikueleze hiki ambacho nachopitia kwa muda mfupi, aliuliza pale Amanda. Sikia nikwambie, mimi niliolewa na harusi kabisa, na kwenye ndoa yangu nikabahatika kuzaa watoto wawili, yani wewe Amanda na mdogo wako Diana. Alafu baba yenu alivyo mpumbavu, yani wewe alikuita Amanda, kumbe ni jina la mwanamke wake, na Diana pia ni jina la mwanamke wake. Nimekuja kugundua siku ya msiba wake hapa nyumbani. Kiukweli niliumia sana, ila tayari mmekuwa wakubwa, siwezi kubadili majina, ila kiukweli niliumia sana. Mimi nimetukanwa sana na ndugu zake, hata na wakaribishaga basi tu, kisa nimezaa watoto wa kike tupu. Yaani sikuwa na raha mimi katika ndoa yangu. Hivi nyinyi wawili tu mngenishinda kusoma mpaka chuo kweli? Tungeshindwa kuwasomesha jamani. Ila kumbuka ulikuwa unarudishwa ada na kukaa hapa nyumbani hata miezi miwili bila kwenda chuo, wakati baba yenu yupo kwa wanawake zake huko, anatumia nao mshahara wote anaoupata na kuniacha mimi nikiwa nateseka na nyinyi hapo. Ile nyumba yangu ya Kimara ile nimeijenga kwa mikono yangu, na ndio ambayo inatusaidia kupata kodi mpaka leo hii. Inafanya niendeshe maisha yangu na nyinyi hapo watoto wangu. Kiukweli baba yenu amenitesa sana kwenye ndoa yangu, ila nilivumilia tu mwanangu. Kuna mengine makubwa zaidi ya hayo nitakwambia siku nyingine. Sasa wewe, ni kitu gani ambacho kinakufanya uione ndoa yako kwamba ni chungu? Una mawifi, una mashemeji, sasa unaona ndoa mbaya kwa sababu gani? Yaani wewe ndio unatakiwa kufurahia ndoa yako, mengine ni ya kawaida tu hayo. Umesikia mwanangu? Naomba uvumilie. Mama, matatizo yangu ya kwenye ndoa sio ya kawaida kama unavyofikiria. Ni afadhali mwanaume awe na wanawake wengine nje. Inauma, na unaweza ukavumilia kuliko mambo yanayotokea katika ndoa yangu. Kwanza mama, unajua nini maana ya sex chat? Sex chat ndio madudu gani hayo mwanangu? Mbona unaletea vitu ambavyo sivijui? Yaani hiyo kama mume ana hamu na wewe alafu yupo mbali, basi anakupigia simu na kukwambia kwamba uvue nguo zote na kulala kitandani. Yaani hapo usingizi unakupitia na kujikuta unashiriki naye tendo la ndoa na mume wako ingawa yupo mbali. Amanda alizungumza pale na mama yake alionekana kidogo kama kuguna hivi. Mwanangu, mbona mapya hayo unayoniambia? Amanda, mimi sijawahi kusikia habari hizo. Basi ndio ipo hivyo mama. Yaani ukiamka asubuhi unakuta mwili wote unauma na huko chini kuna waka moto mama. Yaani sina hamu kabisa. Yamenipata jana haya. Yaani nimekosa raha kabisa na wala sina furaha mama. Alafu jana ni mara ya pili napatwa na vitu kama hivi. Mwanangu, mimi sijawahi kusikia iko kitu. Inabidi niulize wa mama, maana wa mama siku hizi kama wamewahi kusikia hivyo mwanangu. Mimi najua baba yako alikuwa akisafiri, basi tunawasiliana tu kwenye simu na alikuwa akisalimia tu familia yake, ila hayo mengine hapana, sijawahi kuyasikia kabisa mwanangu. Labda nikaulize. Mama, kuna mengi kwenye ndoa yangu nashindwaga tu kukueleza, ila kuna mengi sana na makubwa zaidi ya hiyo sex chat. Aya, niambie mwanangu, nini tatizo? Unafikiri mimba yangu ya mwanzo ilitokaje? Na unafikiri ile mimba yangu ile nyingine imetoka vipi? Mwanangu, mbona kama unanitisha? Hebu niambie. Mama yake alimuuliza pale Amanda, na alikuwa tayari kumsikiliza kwa nini mimba zake zilikuwa zikitoka. Lakini ghafla Amanda alianza kuhisi kama kichwa kikianza kumuuma na kujikuta akikosa furaha pale pale, na hata kumweleza mama yake alishindwa kabisa. Tena ikabidi tu aende kujilaza kwenye chumba cha Diana. Sasa kwa upande wa Diana, kama kawaida yake, leo alikuwa ameongozana na Dani kurudi pale nyumbani kwao, na waliamua kutembea tu, maana Diana alimshawishi Dani kuwa watembee kwa mguu siku hiyo. Kisha Dani akamwambia pale Diana, alafu leo nitaingia ndani kumsalimia mama, atafurahi sana akikuona. Basi waliongea mambo mbalimbali pale njiani, na mbele kidogo wakakutana na Aisha rafiki yake na Amanda, ambaye alisimama na kuwasalimia. Kisha Aisha akamsogelea pale Diana na kumnong'oneza, ndio shemeji nini huyo? Aliuliza pale Aisha. Ila Diana alicheka tu na kuagana naye. Walimwacha pale Aisha na Dani akaamua kumuuliza pale Diana, imekuwaje? Alimuuliza kitu gani pale? Ameniuliza kuwa wewe ndio mtu wangu. Dani akacheka pale na kusema, unamfahamu vizuri huyo dada? Ndiyo, namfahamu, ni rafiki wa dada yangu. Ah, basi inawezekana na yeye amehusika sana kumshawishi dada yako aolewe. Kwa nini Dani unasema hivyo? Ah, huyu dada anapenda sana kuolewa. Ila hajapata tu bahati hiyo. Dani, kwani unamfahamu Aisha? Ah, hebu tuachane na hizo habari, tuongee habari zetu tu, alisema Dani. Na hapa ndipo Diana huwa hapendi kabisa, maana anapenda kumaliziwa story, ila anaonyesha Dani kwamba huwa anaongea tu ila amaliziage zile story na kumuacha viporo vingi sana. Alitamani sana kujua ili kuwaje mpaka akamfahamu Aisha. Basi waliongozana hadi nyumbani kwa kina Diana na kumkaribisha Dani ndani, ambapo kama kawaida mama yake na Diana alikuwa akisuka parukili pale sebureni. Basi Dani akakaribia na kumsalimia, kisha wakaanza kuzungumza. Karibu sana mwanangu, karibu, hapa ni nyumbani kwenu na nilikuwa nakusubiri kwa hamu siku ambayo utakuja hapa kwa ajili ya utambulisho rasmi.
Alizungumza pale mama yake na Diana baada ya Dani kumsalimia. Mama, yani huu mwezi haupiti lazima nimlete hapa mshenga na tutajitambulisha hapa rasmi. Kiukweli natamani sana kumuoa Diana. Oh, mwanangu, ni habari njema sana. Basi Diana alimwacha pale Dani akiongea na mama yake. Kisha yeye akaenda chumbani na kumkuta dada yake akiwa amelala. Diana alimshtua pale dada yake ambaye alionekana alikuwa na usingizi mzito sana. Amanda, vipi hali yako dada yangu? Salama tu Diana. Kichwa kilikuwa kikiniuma ndio maana nimekuja kujilaza hapa. Pole dada. Karibu sana nyumbani. Alafu leo nimekuja na shemeji yako hapa nyumbani. Twende ukamsalimie basi. Diana baada ya kuzungumza hivyo, Amanda aliinuka pale kitandani na kujiweka sawa kwa kujinyosha nyosha, kisha katoka ili akamsalimie shemeji yake. Alipofika pale alimsogelea shemeji yake na kumsalimia. Shemeji, karibu. Habari yako? Alisalimia pale Amanda. Lakini Dani alimwangalia Amanda na kujikuta ghafla akikosa furaha ya kuwa mule ndani ya nyumba ile. Alitikia tu salamu ile muda ule ule. Dani aliaga kuondoka, ingawa walimlazimisha sana kula, ila Dani hakula kabisa siku hiyo. Ilibidi Diana amtoe nje kidogo. Na walipofika pale mlangoni, Dani alimwambia Diana, naomba na leo twende wote nyumbani kwangu. Alizungumza pale Dani. Mama atakubali kweli unafikiri Dani? Atakubali tu. Naomba muite niongee naye. Siwezi kukuacha hapa kwa leo. Naomba twende pamoja. Basi Diana alienda kumuita mama yake ili aongee na Dani pale. Mama samahani, mama yangu. Kuna mzigo nilikuwa naomba niende na Diana nyumbani kwangu, alafu kesho atakuja nao hapa. Alizungumza pale Dani. Yule mama naye aliamua kukubali tu bila kinyongo chochote. Na Dani alimsubiri nje Diana, kisha Diana alibeba nguo zake na kuondoka na Dani. Ndani ya nyumba walibaki Amanda pamoja na mama yake. Kwa kweli Amanda alikuwa akimshangaa sana mama yake kumruhusu Diana kuondoka na Dani kiwepesi namna ile. Mama, umekuwaje siku hizi? Yaani kirahisi tu unamruhusu Diana kuondoka na Dani kweli? Alafu hata mimi najishangaa hivi. Sijui imekuwaje. Vipi na wewe utalala hapa ama utakwenda nyumbani kwako? Mama yake alimuuliza pale Amanda. Mama, mimi nitalala hapa. Lakini Amanda alivyojibu hivyo, mara simu yake ikaanza kuita. Ikabidi apokee maana mume wake ndio alikuwa akipiga simu ile. Amanda, naomba urudi nyumbani muda huu. Kuna mtu nimemwagiza mzigo na anauleta nyumbani, kwa hiyo urudi nyumbani ukapokee huo mzigo. Aliongea vile Peter, kisha Peter akakata simu. Amanda alionekana kulalamika pale kwa mama yake. Yaani Peter sijui yukoje jamani. Eti kuna mtu analeta mzigo kwa hiyo mimi nikaupokee. Yaani sijui Peter yukoje mama yangu. Yaani sijui yukoje. Ah, Amanda, ndio mme wako huyo mwanangu. Ukitaka uishi vizuri na mmeo, basi hakikisha unafanya vile ambavyo anavyotaka. Alizungumza pale mama yake, na kiukweli mpaka sasa hivi hatujajua Peter amejuaje kwamba Amanda hayupo pale nyumbani kwake, na kwa nini Dani anakuwa na hofu sana akikutana na Amanda ama kuona ile picha ya bwana Peter. Nini ambacho anakiona kwa Amanda Dani? Yaani kiukweli ni vitu ambavyo ni vya kushangaza, kwa sababu tumemuona hapo Amanda yani Amanda alivyokuja tu sebuleni na kumsalimia pale Dani. Dani alipoteza ile furaha yake ambayo aliyokuwa awali, iliyokuwepo awali ile, na mwisho siku anaaga na kuondoka zake. Yaani kuna kitu gani ambacho kinamfanya Dani mpaka akose furaha alipomuona tu Amanda? Basi tuendelee na simulizi. Basi Amanda anajiandaa na kumuaga pale mama yake, kisha anaanza safari ya kurudi nyumbani kwake. Akiwa kwenye gari anajikuta amelala kama kawaida yake.
Na ndoto iliweza kumjia pale Amanda. Hivi Amanda, unahisi upo sawa kwenye ndoa hiyo? Shtuka wewe, upo kwenye ndoa ya mashaka Amanda. Kiukweli Amanda alijikuta akishtuka katika usingizi mzito na kumsikia kondakta akitaja kituo ambacho anachotakiwa kushuka. Basi Amanda anashuka na kuelekea nyumbani kwake. Ila kiukweli hakuwa na furaha sana, ingawa mama yake alimwambia kuwa ndoa inahitaji uvumilivu. Ila alihisi uvumilivu ulikuwa umeshaanza kumshinda kutokana na yale mambo ambayo yalikuwa yakitokea katika ndoa yake. Basi alipokaribia kufika nyumbani kwake, aliamua kupitia kwenye kibanda cha chipsi na kununua chipsi kisha kurudi nazo nyumbani kwake, kwani aliona muda ule asingeweza kupika chakula. Alifika ndani kwake na kuingia kisha kufunga mlango vizuri na moja kwa moja alienda kuoga. Alipotoka tu akapigwa simu na rafiki yake, akapokea, maana alikuwa ni Aisha ndio alikuwa akimpigia simu ile. Amanda, leo nimemuona mdogo wako na mwanaume, inamaanisha ameachana na Baraka? Aliuliza pale Aisha baada ya Amanda kupokea simu ile. Ndiyo, ameachana naye. Umemuona na mwanaume gani? Kuna mkaka mmoja hivi anaitwa Dani, ndio nimemuona naye. Nikamuuliza ndio shemeji, ila alicheka tu bila hata ya kunijibu. Basi aliona noma tu, ila ndio mwanaume wake huyo, wanapendana wenyewe. Mdogo wako naye kamchunguza vizuri huyo Dani? Aliuliza pale Aisha. Kwa nini tena? Mwenyewe nasikia anadai kwamba ni kaka yake na Recho, kwa hiyo anamwamini sana. Amanda, mimi nina mashaka kabisa na yule Dani, maana sio mwanaume kamili yule. Aisha, kwa nini unasema hivyo? Kwani unamfahamu? Ndiyo, namfahamu vizuri tu. Kuna kipindi nilikuwa na mahusiano naye, ila kila nikimwambia tukafanye, anadai mpaka ndoa. Basi kuna siku nikamuita mahali, alipoingia ndani akanikuta mtupu kabisa, maana ilibidi nifanye vile ili tu nilale naye. Nilimpenda kweli, sema sio mwanaume kamili. Unajua alikuja na kunifunika shuka eti nivae nguo, yani tokea hapo sikuwa na amnaye tena. Yani yule sio mwanaume kabisa. Nikafuatilia na kujua kuwa hana historia ya kuwa na mwanamke kabisa. Yani yule Dani yule sio mwanaume kamili, na mwambie mdogo wako ajihadhari. Alizungumza Aisha, na kiukweli habari ile kidogo iliweza kumshtua pale Amanda. Makubwa hayo. Kwa hiyo anavyomchukuaga mdogo wangu wakalale naye usiku, ni kitu gani ambacho kinaendelea huko? Amanda, itakuwa ni ile ya dada na kaka ile kusubiriana mpaka ndoa. Mwambie Diana ashtuke, hata kama ni kutafuta penzi la mbali na Baraka, basi si kwa penzi la mwanaume wa namna ile ambaye hajakamilika kama Dani vile. Asante sana shoga yangu kwa kunifungua masikio. Nitaongea naye tu. Yaani sikujua kama yule mwanaume yupo hivyo. Ila ndoa nazo zina siri nzito sana. Unaweza kushangaa Diana akamfichia siri Dani ili tu aolewe naye, maana ameshampenda tayari. Amanda, msaidie mdogo wako isije kile kibao cha yule mwanamke kukwambia wewe ndoa ya mashaka ikawe na kwake pia. Shoga yangu, umenisikia? Sawa shoga yangu Aisha. Alafu au ni yeye ndiye ujumbe ule wa ndoa ya mashaka unamuhusu nini? Maana alikuwa akiona mwenendo mzima wa yule mwanamke. Alizungumza pale Amanda. Amanda, wewe msaidie tu mdogo wako mapema kabla hajaingia katika ndoa hiyo. Basi waliongea mambo mengi sana kisha wakaagana pale. Amanda akachukua zile chips alizokuwa amezinunua na kuanza kuzila.
Alipofika tu katikati, mme wake alimpigia simu na kupokea ile simu, lakini mme wake alimuuliza, mke wangu, hizo chipsi unazokula unazionaje? Naziona tu kawaida mme wangu, sijui sababu ya njaa ama kitu gani. Na umejuaje kama nakula chipsi? Aliuliza pale Amanda. Na kiukweli Amanda bado alikuwa haelewi huyo Peter anajuaje vitu vyake vingi ambavyo anavyovifanya. Amanda, nimekwambia kwamba mimi karibia mambo yako mengi unayoyafanya na yajua, maana naongozwa na hisia zako. Kwa nini leo hukuniambia kwamba unataka chakula? Aliuliza pale bwana Peter. Kwani kuna siku nimekwambia? Si unanileteaga tu? Na huyo mtu wa mizigo yupo wapi? Amanda, nilitaka tu urudi nyumbani kwangu mapema, maana nilikumisi sana mke wangu. Jamani Peter, sasa unanimisi vipi na wakati haupo? Amanda, usiniite kwa jina. Nimekwambia uwe unaniita mme wangu basi, sio niite kwa jina. Nadhani unanielewa mke wangu. Nakuelewa mme wangu. Okay, ni vizuri kama unanielewa. Sasa usile hizo chipsi, ila kuna kijana anakuletea chakula sasa hivi. Jamani mme wangu, mimi naogopa akiwa sokwe wa siku zile je? Amanda, sio sokwe bwana. Na wewe una kiherehere, ulitoka kumwangalia ili iweje sasa? Kiukweli nahitaji kumfahamu ananiletea chakula. Okay, basi usijali, utamfahamu kesho, ila leo subiri tu akiweke chakula pale na ukichukue pale mlangoni, sawa? Sawa, lakini mimi chakula cha sokwe sili. Sio sokwe bwana Amanda. Mbona hivyo mke wangu jamani, eh? Basi utaona mikono yake, wala hakuna shida. Alizungumza hivyo Peter. Na basi mlango ukagongwa kweli, na Amanda alienda kufungua mlango, na alimkuta huyo mtu ambaye alikuwa akiondoka kwa muda huo, na mtu yule alikuwa akimpungia mkono Amanda. Na kweli mikono yake ilikuwa ni mikono ya binadamu. Kwa hiyo Amanda hakumuona usoni. Lakini nje palikuwa na giza, na yule mtu alikuwa amevaa kama sweta hivi, na sweta lile lilikuwa kama limejifunika na kofia ili asiweze kuonekana. Basi Amanda akaangalia kile chakula, ila bado alitaka kula chipsi zake alizotoka nazo kununua. Lakini alipokuwa akitaka kuzila chipsi zile, alishangaa kuziona zile chipsi zikiwa zinateleza, yani kama mlenda hivi. Basi ikabidi tu aende kunawa mikono na kuanza kile chakula alichokuwa ameletewa pale na Peter. Yani Amanda alianza kula kile chakula kile ambacho kililetwa na yule mtu ambaye alikuwa ametoka muda ule. Lakini sasa baada ya kula chakula kile, alijikuta akianza kwenda chumbani na kuvua nguo zake zote, kisha akapanda kitandani ambapo usingizi mzito ulimpitia Amanda. Tutoke hapo kwa Amanda turudi pale kwa Dani pamoja na Diana. Dani na Diana walifika nyumbani kwa Dani pale, kisha akamwambia kuwa anaenda kutafuta chakula ili wale. Hapana Dani, acha leo tupike tu chakula wenyewe hapa. Diana, sasa tunapika chakula gani na muda umekwenda huu? Dani, tusonge hata ugali tu. Hapana, tutapika siku nyingine, ngoja leo nikanunue chakula mke wangu, umesikia? Hapana Dani, bora tupike tu na tule cha kupika wenyewe. Sawa, basi ngoja nikanunue mboga ndio tupike. Alizungumza vile Dani, na Dani alienda kununua mboga na kumkuta Diana ameshaanza kupika. Wakasaidiana pale na walipomaliza waliandaa na kuanza kula. Wakati wanakula, Dani alimsifia pale Diana. Diana, hakika wewe ni mke mwema, sijawahi kabisa kuona.
Yaani natakiwa nikuoe mapema sana. Alizungumza vile Dani, na Diana alikuwa akitabasamu na kusema, hata wewe Dani ni mwanaume mwema, maana nadhani wanaume wachache sana wanaweza kuwasaidia wake zao katika kupika. Alizungumza Diana, na kiukweli upendo ulikuwa umetawala baina yao. Basi walikula huku wakifurahia kwa pamoja, na walipomaliza walianza kuongea, ambapo Diana aliamua kumuuliza pale Dani sababu ya kumwombea arudi naye pale nyumbani kwake. Diana, yule dada yako kama mtaweza mjitahidi atoke katika ile ndoa yake. Utaelewa ni kwa nini nimekutoa pale kwenu baada ya yeye kuja tu. Jamani Dani, kila siku unaniacha na viporo jamani. Si uniambie tu kwa nini umenitoa pale. Nitakwambia, ila sio leo Diana. Alizungumza vile Dani, kisha Dani alimtaka Diana walale, ambapo alifanya hivyo. Akiwa amelala, Diana alijiwa na ndoto, na kwenye ndoto alimuona yule mama wa kulia muda wote, yule mwanamke ambaye muda wote macho yake yalikuwa akitoa machozi, mimi ambaye nimempa jina la Kigagula yule mwanamke ambaye alikuwa anatisha sana. Diana, wewe ndiyo wa kumsaidia dada yako. Wewe ndiyo wa kumtoa dada yako kwenye ile shida. Nifanye nini sasa? Haijalishi ni nani atapinga ndoa yako wewe na Dani, ila unatakiwa kuolewa na Dani. Kwa hiyo nikiolewa na Dani ndio nitamsaidiaje? Unatakiwa kuolewa na Dani, Diana. Umenisikia? Kuolewa na Dani kivipi? Aliuliza pale Diana. Na wakati anauliza, kumbe Diana alikuwa akiuliza kwa sauti, ambapo Dani naye aliweza kusikia alichokuwa ameuliza Diana. Basi alimwamsha pale Diana na kumuuliza, Diana, una tatizo gani? Sielewi, ila nimejiwa na ndoto kuwa natakiwa niolewe na wewe. Diana, mimi nitakuoa, wala hakuna tatizo lolote kuhusu hilo. Sijui kama unanielewa Dani, ila yule mwanamke mimi simpendi hata kumuona. Simpendi kabisa kwenye maisha yangu. Upendi kumuona kivipi na ni nani huyo? Aliuliza pale Dani, lakini Diana alijikuta akibadilisha pale mazungumzo. Yaani hakutaka kabisa kuongea kuhusu mwanamke yule. Na Dani alibaki tu akimshangaa pale Diana kwa muda ule, na alihisi kama kuna kitu kilikuwa kikimsumbua sana Diana. Basi tutoke hapo twende moja kwa moja pale kwa Amanda. Amanda alikuja kushtuka, ilikuwa ni asubuhi na mapema, na alikuwa na maumivu katika sehemu zake za siri. Kwa kweli hakupenda kabisa Amanda, na alisema kwamba hatokula tena kile chakula ambacho kinaletwa na wale watu wa Peter. Aliamua kwenda kuoga muda ule ule, na alipomaliza kuoga alisikia kama kuna mtu hivi akigonga mlango, na alijua kwamba walikuwa ni watu wa Peter. Basi akwenda kufungua mlango, kwani siku hiyo alipanga kutokutoka tena nje kabisa. Akaingia chumbani na kuvaa nguo zake, kisha akarudi pale sebuleni. Ila Amanda aliona kitu ambacho sio cha kawaida pale mlangoni. Alitazama vizuri kwamba ni kitu gani. Alishangaa akiuona mfuko kama anauletaga yule kijana wa Peter yule. Alishtuka sana Amanda, kuwa ni nani ambaye alikuwa ameingiza mfuko ule pale ndani wakati yeye hakuwa amefungua mlango. Kiukweli alikuwa na hofu sana Amanda. Hakujua ni nani ambaye ameingiza mfuko ule pale ndani. Basi mpenzi msikilizaji, mambo yanazidi kuwaka moto. Je, ni nani ambaye ameingiza huo mfuko huo hapo mlangoni, ule mfuko ambao mara nyingi huwa unabebewa chakula ambacho analetewa pale na yule kijana wa Peter? Na kwa nini mambo hayo yanatokea kwa Amanda? Huyo Peter ni nani? Mbona kila iko chakula Basi anajikuta kama akipatwa na usingizi na anakwenda chumbani kwake, anavua nguo zake, na mwisho siku akiamka asubuhi anajikuta ameingiliwa kimwili. Peter huyo ni nani? Mbona kama anatutia mashaka? Ama ni kweli ndio hiyo ndoa ya mashaka? Pia kwa nini Dani anakuwa katika hali ile, na kwa nini yule mwanamke anamtokea Diana na kumwambia kwamba kama ikiwezekana ili aweze kumwokoa dada yake, basi Diana inatakiwa aolewe na Dani. Kwa nini hayo mambo yanatokea kwa Diana pamoja na dada yake Amanda? Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ningependa tukutane tena katika sehemu ambayo inayofuata ili tujue nini ambacho kitaendelea katika simulizi yetu hii ya Ndoa ya Mashaka. Na usisahau ambaye nakuletea simulizi hii naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa ndani ya Simulizi Arena Media, basi usiache kubonyeza hapo neno subscribe. Hii itakufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati. Bonyeza hapo hilo neno ambalo limeandikwa hapo subscribe, alafu unabonyeza alama ya kengele. Hiyo utakuwa umeturn on notification. Kwa hiyo kila video ambayo tutakayokuwa tunaituma hapa basi itakuwa inakufikia moja kwa moja. Na vile vile usiache kukuachia maoni yako hapo. Unaionaje simulizi hii ya Ndoa ya Mashaka? Unamuonaje Peter? Unamuonaje Amanda? Unamuonaje Diana? Na nini mwisho wa simulizi hii ya Ndoa ya Mashaka? Basi tulikuwa wote hapa kuanzia mwanzo wa kipande hiki cha 13 mpaka hapa ambapo tumefika tamati wa sehemu hii ya 13. Nitakukaribisha tena kwa ajili ya sehemu ya 14. Niseme bye bye, tukutane tena wakati ujao.